Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON kwa mwaka 2024 nchini Kameruni ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Algeria, ambapo Algeria watakuwa nyumbani kwao wakiwaalika Tanzania ama Taifa Stars, ambapo mchezo huu tunaona ni mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi ya kufuzu AFCON kwa mwaka 2024 nchini Kameruni. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi F, kundi ambalo inatokea nchi ya Tanzania, Algeria, Uganda na Niger. Basi msimamo ni kama ifuatavyo. Anayeongoza kundi hili ni Algeria akiwa amecheza mechi 5. Basi katika mechi hizo 5 Algeria ameweza kushinda mechi zote, ana alama 15 na tayari Algeria wameweza kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2024 nchini Kameruni. Lakini wanakwenda kukutana na timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars, ambapo ikumbukwe Taifa Stars wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 2, wakisare mechi 1 na kupoteza mechi 2. Tanzania wana pointi 7. Pointi hizi 7 zinawafanya kukamata nafasi ya pili. Ili Tanzania kuweza kufuzu michuano mikubwa ya AFCON mwaka 2024 wanahitaji kupata sare ama ushindi dhidi ya Algeria, kwa sababu anayekamata nafasi ya tatu ni Uganda mwenye alama 4, huku nafasi ya 4 ikikamatwa na Niger wenye alama 2. Kwa hiyo tunaona mchezo unaofuatia ni Tanzania dhidi ya Algeria, huku Uganda wakiwa nchini kwao wakiwaalika Niger. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Uganda dhidi ya Niger, Uganda yeye anahitaji kupata ushindi wa angalau magoli 2 ili kuweza kupata alama 7 ambazo Tanzania wanazo. Kwa hiyo wanaiombea njaa Tanzania ipoteze dhidi ya Algeria ili wao kama watapata ushindi waweze kusonga mbele. Lakini Tanzania yeye anahitaji sare tu ili aweze kufuzu michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024 inayotarajiwa kufanyika pale katika nchi ya Kameruni. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Tanzania wataweza kupata ushindi ama wataweza kufuzu michuano hii mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia Tanzania ushindi wa goli ngapi dhidi ya timu ya taifa ya Algeria, ambapo tunaona head to head timu hizi zimekutana mara 5. Katika mara 5 Algeria ameshinda mara 1, huku Tanzania haijawahi kupata ushindi wowote dhidi ya Algeria, na sare ulikuwa ni mchezo mmoja. Na mara ya mwisho timu hizi kukutana, basi mchezo ulichezwa katika uwanja wa Mkapa na Tanzania ikapoteza kwa ushindi wa bao 2-0 ambao Algeria waliweza kuupata. Na mara ya mwisho Tanzania kucheza dhidi ya Algeria, mchezo uliochezwa pale katika nchi ya Algeria, basi Tanzania ilifungwa bao 7-0 ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki kombe la dunia. Lakini kwa sasa Tanzania ni mpya. Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa ina wachezaji wenye vipaji lukuki. Kwa hiyo tunaamini Tanzania itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kama unaamini Tanzania watashinda, embu like video hii kama bado hujalike. Kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo ni saa 2 usiku kwa saa za pale nchini Algeria. Na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa hiyo kupitia Adel Amrouche, coach wa Taifa Stars, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida, mfumo ambao atakwenda kuutumia ni mfumo wa 3-5-2, ambapo mfumo huu anaamini kwamba utakuwa ni mfumo wa kujilinda zaidi, kwa sababu wao wanahitaji angalau alama moja ili waweze kufuzu michuano mikubwa ya AFCON. Sasa kwa upande wa golini atakwenda kusimama Beno Kakolanya, na mabeki watatu wa nyuma basi ambao atakwenda kusimama na mabeki watatu wa nyuma ni kama ifuatavyo. Beki wa kwanza ambaye atakwenda kusimama katika eneo la ubavu wa kulia ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, huku katikati yao atakwenda kusimama Kennedy Nyuma na ubavu wa kushoto atakwenda kusimama Ibrahimu Abdullah Bacca. Lakini wale viungo watano wa juu, ubavu wa kushoto kwenye eneo la namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Novatus Dismas, huku ubavu wa kulia atakwenda kusimama Dickson Job. Kwa hiyo tunaona wachezaji wa pembeni, timu inapokuwa inashambuliwa basi watarejea nyuma na kuja kuongeza idadi ya wachezaji ambao watakuwa katika eneo la ulinzi na kufikia watano kati ya wale mabeki watatu. Lakini viungo watatu wa katikati pale, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake na namba 10 watakwenda kusimama wachezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas sambamba na Mzamiru Yasin Selemba, ambapo wachezaji hawa watakuwa na kazi kubwa ya kukata umeme eneo la katikati. Lakini washambuliaji wa juu wawili atakwenda kuanza mchezaji Simon Epigodi Msuva sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania kikiwa na mabeki watatu, katikati kutakuwa na watu watano, huku mbele kukiwa na washambuliaji wawili. Nenda eneo la comments ka comment kwa kikosi hiki. Je, Tanzania itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Algeria? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.